Watazamaji, tunawakaribisha katika vipindi vyetu vinavyorushwa kila mwezi kupitia unabii wa mwezi kutoka kwa nabii wa ishara Tanzania anayepatikana katika eneo la Mbezi Mwisho, daraja la Bluu, katika kanisa la Lango la Baraka. Mimi mtangazaji wako namba 1 Yona Godfrey, ngoja nimruhusu mtangazaji mwenzangu namba 2 aweze kuendelea.
Mimi mtangazaji naitwa Titus Masemo Marwa na nabii wa ishara. Nabii wa ishara, tumeona mambo mengi ambayo ulisema, unabii uliotoa na tukausikia, na tulipokusikia, lakini hayo matukio yalikuwa bado hayajatokea. Sasa basi, na yameenda kutokea, na ukatoa kwamba na Kenya nayo tena kuna matukio yatakwenda kutokea kule, itakuwa ni vurugu sana. Lakini nabii, mwezi huu nini kitakachotokea, mtumishi wa Mungu?
Amen. Bwana Yesu.
Naona Mungu anakutumia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kabisa kwamba wote mnatufuatilia mnafahamu jinsi ambavyo nabii ya mwezi iliyopita ilihusu masuala ya viongozi.
Ndio.
Nilisema Kenya viongozi watakuwa katika mshike mshike mkubwa wa ajabu.
Ndio. Ndio.
Nimesema waziwazi kwamba Kenya itapitia msukosuko wa viongozi.
Nisema.
Nikasema kuna sauti zitasikika zinazosema aondolewe, aondolewe, yaani rais. Nikasema rais aombewe, maana sauti zitasikika zikitaka aondoke. Kilichotokea, baraza zima la mawaziri limevunjwa Kenya baada ya unabii ule, baraza la mawaziri limevunjwa.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, wengi nafikiri mmefuatilia na mmeona wenyewe ule unabii na matukio yaliyotokea. Lakini pia wakataka Ruto ajiuzuru na wamepiga kelele kweli kweli. Lakini kwenye unabii nilisema ingawa si lazima ajiuzuru, lakini sauti za kujiuzuru zitasikika. Lakini nikasema tumuombee rais wetu pia wa Tanzania, kwa sababu moyo wake utakuwa katika maumivu, atakuwa anaumizwa na watu ama viongozi ama matukio ya uongozi, kwa sababu kuna matukio yatatokea yataumiza moyo wake rais. Sasa twende kwenye matukio yaliyotokea, kama je, yamefanana na hivyo? Na nikasema viongozi Tanzania kuna watakaotikiswa na kuziacha nafasi wazi. Wewe angalia tu unabii ambao nimeushia tena, unabii wa mwezi wa 7. Nikasema nafasi zitakuwa wazi, kuna nafasi zitakuwa wazi. Tumesikia wote mnaofuatilia, January Makamba ametolewa, ametumbuliwa, lakini tumeangalia Nape Nnauye ametumbuliwa, lakini tumeangalia tena tumeshangaa kuona Kinana amejiondoa kabisa kwenye nafasi yake ya umakamu, nafikiri makamu mwenyekiti wa CCM nadhani, kama nilivyo, maana si mwanasiasa, lakini ni kiongozi wa juu kabisa wa CCM Kinana. Kwa hiyo unabii niliotoa kama zingine zote zilivyokuwa za kweli, umeendelea kuwa ni unabii halisi ambao lazima utimie. Na nimekuwa nikiwaambia watu, cheza na unabii wa aina yoyote, lakini usicheze na unabii wa nabii wa ishara Tanzania, kwa sababu mimi hakuna mtu anayenijua vizuri, hata wewe unijui, unaniona tu nikitoa unabii, nikihubiri, nikifundisha. Mungu aliyenituma ana siri kubwa na mimi. Ndio maana nawaambia watu kwamba kuna watu niliwaambia nimebeba siri kubwa kuliko hizi ninazozitoa, ila kila siri itakuwa inaachiliwa muda baada ya muda. Unasema inakuwaje? Ni mimi na Mungu ndio siri ambayo tumewekeana. Maanake Mungu amenipa kubeba siri hizo. Hata leo nilikuwa naongea na mtu namwambia nina jambo ambalo nilikuwa nataka niwaambie CCM, lakini kabla sijawaambia naanza kuona dalili zinatokea. Wiki mbili zilizopita nitaka niwaambie kitu kinachoendelea na kinachoweza kwenda kabisa kuathiri uchaguzi wa mwaka unaokuja, lakini nikasema na nyamaza. Lakini leo nimeona ngoja nigusie kidogo, kwa sababu itaonekana kama nawabania sana, nawabania sana. Kuna mambo mawili CCM itatikiswa kiasi ambacho itakwenda kama vile ambayo imelewa lewa hivi.
Narudia tena, kuna mambo mawili. Chama chetu tawala kitatikiswa kiasi ambacho kitakwenda kama kimelewalewa hivi. Naomba punguza sauti kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye volume, kwa sababu nilionyeshwa, na leo ndio nimeamua kusema, lakini nilionyeshwa muda kama wiki mbili zimepita hivi, tosha hapo hapo. Kama wiki mbili zimepita, nilionyeshwa kuwa kuna usaliti na unafiki ndani ya CCM utakwenda kuitafuna na kuimaliza, na usaliti huo na unafiki unaipeleka nchi kwenda kwenye uchaguzi mkuu kukiwa kuna makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza litakuwa ni moja lenye A na B, kundi la pili litakuwa ni la tofauti. Yaani kutakuwa na makundi la kwanza na la pili. Kundi la kwanza lina A na B ambalo lina CCM. CCM imerudi tena kuwa na kundi la A na B ambapo wataona dalili za mtikisiko mgumu kuanzia uchaguzi, kuanzia kwenye kamati kuu wakati wakipendekeza nani agombee kwenye uchaguzi wa 2025. Watayaona mambo mazito sana. Naogopa tu yasije yakajirudia mambo yaliyotokea kipindi cha Lowassa wakati wanagombea Mheshimiwa marehemu hayati Magufuli alipokuwepo akiwa hategemei kabisa kuwa rais, na wasiwasi sana kwamba ina wasiwasi, sitoi unabii. Mimi kama ni unabii nakwambia ni unabii. Unabii wenyewe halisi nitautoa mimi mwakani kwenye mwaka mpya. Nina wasiwasi sana ya kwamba nafasi ya urais inaweza ikamwangukia hata mtu asiyetegemewa, lakini huu sio unabii. Nazungumzia wasiwasi wako. Kwa nini nasema wasiwasi? Nina kitu ninakiona, rais asipoombewa kuna jambo la hatari, sio baya, la hatari linaweza kabisa kwa 100%, narudia 100% likamtokea rais wetu kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Sisemi kwamba litamtokea, nasema tayari majira na wakati wa hilo jambo kumpata rais yameshaumbika tayari. Na nikiulizwa na watu wake wa karibu, kwa sababu baadhi yao wengine tunasema ni miongoni mwa washirika wetu huko makanisani humo, basi nitaweza kutoa taarifa kama rais anataka ajue mambo gani ajihadhari nayo kwa mwaka kesho, nitamwambia. Yaani kama nilivyotoa warning kwa Ruto kwamba hawezi kumaliza muhula wa pili kirahisi, labda kutokee muujiza. Sasa mama yetu, uwezekano wa kupatwa na jambo la hatari, sisemi baya, la hatari ni uwezekano mkubwa sana, kuanzia mwaka kesho mwezi wa 7 mpaka ule mwezi wa uchaguzi. Narudia tena, ingawa hali inaweza ikaanza kuanzia mwezi wa 5 kwa rais wetu, likijiumba na kutokea litaifanya nchi ingie kwenye mgogoro mzito sana ambao hatukutegemea kuelekea uchaguzi, na inaweza ikawa hatari, ikaleta hatari hata uchaguzi tena, ukashangaa mkaingia wakati wa mpito. Unajua ni wakati wa mpito, yaani mnaingia wakati ambao yaani pengine kama vile uchaguzi uliovurugika. Kama uchaguzi uliovurugika. Unajua kuna watu watatokea watasema naonyeshwa uchaguzi umevurugika. Nasema mimi kwamba kwa rais kuna jambo la hatari, na uchaguzi wenyewe kama hakutatokea namna fulani kunaweza kutokea uchaguzi kuvurugwa, ili asije akaupata urais. Maana kuna dalili ya urais akaupata mtu ambaye, sikiliza vizuri, mtu ambaye hakutegemewa, kama vile ilivyotokea kwa Magufuli.
Ndio.
Nimemaliza hicho kipengele, nitafafanua sana kwenye unabii wa mwaka unaokuja. Huyu ndio nabii wa ishara Tanzania. Huwa ninasema mambo alafu tunanyamaza, tunaangalia kinachotokea. Then mwaka kesho Mungu akinipa nafasi nitaelezea siri zote, Siri zote ambazo zinaendelea katika mwaka huo kwenye uchaguzi ule, na nini kitatokea na nani atakuwa rais. Nitasema kama Kenya niliweza kusema, Tanzania sitashindwa kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wapendwa watazamaji, huu ndio unabii wa mwezi wa 8 mwaka 2024. Kumbuka unabii wa mwezi wa 7 umetimia kikamilifu, ya kwamba nilitabiri ya kwamba Kenya wataingia katika mgogoro wa viongozi na rais wao atasikia sauti ya kwamba aondolewe, aondolewe. Baraza limevunjwa na mawaziri na rais mwenyewe wa Kenya akawa anatakiwa ajiuzuru. Ameweza kudetermine kwa sababu tu ya kutumia hekima na maarifa yaliyoweza kumwezesha kuwepo mpaka leo. Lakini kwa Tanzania kama nilivyosema ni kwamba nilisema rais aombewe mwezi wa 7 ule, kwa sababu moyo wake utaumizwa, na kitakachomuumiza ni mambo ya kwenye utawala wake, kwa sababu kuna viongozi ambao watatikiswa na kupoteza nafasi, na kama tulivyosema, tumeona January Makamba ameshaondoka, tumeona Nape Nnauye tayari, tumeona mwingine amejiuzuru mwenyewe ambaye ni Kinana.
Umeona? Ndio.
Na hili la Kinana ni kwamba kuna siri inaendelea ambayo ni nzito sana. Mimi sijui kama hata sisi mwenyewe naijua. Yaani Kinana amejiuzuru, lakini kilichomfanya ajiuzuru mimi nimepewa na Mungu kukijua na kijua, na hicho kilichofanya ajiuzuru ni kwa sababu mama kiongozi wetu wa nchi, nisikize vizuri, anatawala kwa funguo mbili.
Ndio.
Mama kiongozi wa nchi anatawala kwa funguo mbili. Alipoingia madarakani alikuwa anatawala kwa funguo ya chuma, afu anatawala kwa funguo ya mti. Chuma na mti, chuma na mti. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa ameendelea, alipoanza tu alikuwa anatumia funguo ya mti. Hivi karibuni kaanza kutumia funguo ya chuma. Watanielewa watu, watanielewa. Baada ya hiyo funguo ya chuma kutokea, imesababisha kuna mtu mmoja namuona, wengine watakuwa wanaweza kafika wakafunuliwa. Mimi namuona wazi na namjua namfahamu, namuona yuko nje ya rais, ambaye mtu huyo alikuwa anatoa ushauri na unasikilizwa. Bahati mbaya ameenda mbele kidogo, akapewa ushauri mheshimiwa, ushauri ambao ungeweza kuliharibu taifa. Mheshimiwa ameamua ule ushauri kuutupilia mbali. Baada ya kuutupilia mbali, ndio haya mambo unayoona yanaendelea. Narudia tena, rais kuna ushauri alikuwa anapewa na mtu fulani yuko pembeni. Yaani nimeonyeshwa hivyo mimi kwenye maono yangu, msiseme nimeambiwa, si ajabu na mtu yote. Nimeonyeshwa hivyo, na huyo alikuwa anampa ushauri alikuwa anamsikiliza, na wakati anamsikiliza wote walikuwa wanatumia funguo ya mti. Baada ya muda akaanza kuona madhara, funguo ya mti inataka kuharibu mlango, akaamua kutumia funguo ya chuma. Sasa mshauri huyu wa karibu akawa mashauri yake yanaonekana sasa yanataka kuharibu nyumba, kuharibu nyumba, nyumba inataka iharibiwe. Ikabidi mheshimiwa atumie funguo ya chuma. Alipotumia funguo ya chuma ndio imesababisha hayo unayoona yanaendelea mpaka na mheshimiwa kujiuzuru. Hiyo naiacha siri, mwenye hekima atafahamu. Mwenye hekima atafanyeje?
Tafahamu.
Atafahamu. Nimemaliza mimi. Nilisema tangu anaingia madarakani kwamba mheshimiwa wetu asipotumia fimbo ya chuma nchi hataiweza. Akitumia fimbo ya mti uchaguzi unakwenda kuharibika vibaya. Sasa nikaonyeshwa sasa si fimbo tena, ni funguo ambayo ametumia ya mti, mwisho kaona hapana, kuna madhara yanatokea, kageuza anatumia ya chuma. Hiyo sasa inaleta nafikiri kama umesikia tayari Profesa Asadi ambaye alikuwa ameondolewa amerudi. Nadhani nikisema funguo ya chuma mnanielewa vizuri.
Ndio.
Nimemaliza. Huyo ndio nabii wa ishara Tanzania. Sasa.